Idha jaa Suratul Fatiha tena hivyo hivyo kwa miporomoko poromoko, kul ya ayyuhal kafiruna, basi wewe tena ushajiona pale unaambiwa pita na unapita. Lazima tuziogope hizi member, sio wewe unakurupuka tu huko, mi shehe fulani, shekhe fulani kakuita nani? Shekhe ji uitwe, sio kwamba wewe unakuja tu unajikurupukia, mimi naitwa shekhe fulani. Hapana. Aya kusoma hajui, hadithi kusoma hajui, yeye kazi yake kutukana watu tu katika mitandao. Yaani kazi yake ni kutafuta makosa, mara kamsema Shekhe Alhadi, akimaliza Shekhe Alhadi mara kamsema Sheikh Chizenga, mara katoka hapa mara kamsema Dr. Sule, mara kamsema Shafi, akitoka Shafi mara kaja kansema mimi, mara kansema mimi, mara kaja kukusema wewe. Yaani yeye maisha yake ndo hayo, na anajinasibu kwamba mimi ni shekhe na nimesilimu. Msikilize sasa kile anachokitamka katika aya.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Ally Kadogo. Tunaongea mambo mengi, huwa tunakuja hapa kwake kupata elimu, lakini kama ilivyo kawaida sasa hivi tunataka tufuatilie hili swala la ushehe na usharifu na matumizi ya mafuta ya upako au maji ya upako katika dini ya Kiislamu. Yeye huyu ni mwalimu, kwa hiyo anaweza akatuelekeza zaidi, hasa tukiwa tunafuatilia yale mambo ambayo aliyaongelea Sheikh Nurdin Kishki, ambaye yeye alikuwa anasema kuna watu sasa hivi akiwa ni Muislamu akaona maisha ni magumu, anakimbilia kujiita shehe. Sasa tukasema tupate elimu kidogo. Kwanza tuanzie na neno la ushehe, tujue kwanza shehe ni nani na nani anafaa kuitwa shehe, nani haitwi shehe, na inakuwaje mtu mpaka anakuwa shehe, Muislamu mpaka anakuwa shehe. Ustazi, habari ya leo?
Salama bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, sisi tumekuja tuna shida nyingi, tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza na watazamaji wetu mitandaoni wanajiuliza. Kuna wale ambao wanapata vigugumizi, hawaelewi waingie wapi, watoke wapi, kwa sababu watu wanaishika dini, wanaswali na wanatakasa mioyo yao, lakini kuna vitu vingine hawavijui sana, labda mpaka nyinyi walimu mkiamua kuongea. Sasa leo tutaka kwanza tujue shehe ni nani, mtu anakuaje shehe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na namtakia ziada ya kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na inshallah akatuingize peponi kwa rehema zake. Kwanza tunapozungumzia shekhe, kuna ashekhi bil umri, kwamba shekhe kwa maana ya umri, kwamba huyu ni shekhe kwa maana umri. Kuna umri ukifikia katika utu uzima, huyu anaitwa sheikh. Lakini kuna shekhi bila ilmi, kwa maana shekhe kwamba kwa maana ni msomi. Hii haijalishi kwamba ana umri gani. Ina maana akishakuwa na kiwango cha ilmu na akawa amesoma kwa maana ya watu ambao wamemsomesha, basi kuna kiwango akishafika kwa wanachuoni wana haki ya kuweza kumuita kwamba huyu sasa ni shekhe, na akiwa amespecialize katika jambo fulani, kwa sababu anaweza akawa ni mtaalamu wa lugha katika Uislamu, akawa mtaalamu kwanza. Ilmu ya kwanza katika Uislamu ni kuijua Qur'ani. Kwa hiyo kwanza aifahamu Qur'ani. Baada ya kuwa ameifahamu Qur'ani vizuri, aweze kujua masuala ya fatwa katika Uislamu, aijue fikihi yake nzuri. Maanake ni kwamba huyu sasa atakuwa anakidhi katika viwango vya ushehe. Lakini siku hizi unamkuta mtu tu kasilimu, ana mwaka mmoja au na miaka 15 na miaka 20 katika Uislamu, hata Suratul Fatiha ukimwambia isome usikilize makhuruji al-hurufi yake akiwa anasomaje, ni mtihani mtupu. Yeye mwenyewe kuchukua udhu kisheria hajui. Mtu anaweka naye kichanel chake shekhe fulani, naye anatoa fatwa za dini tena kubwa kubwa, mpaka unajiuliza hii huyu mtu sasa imekuwaje namna hii? Tunao watu hao. Yani anaweza akazungumza mazungumzo yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho akiwa anatoa mawaidha, hatoi aya hata moja, na hata akitoa hiyo aya hamna hata aya moja anayesoma alau kwa Kiarabu ukajua kwamba huyu kidogo lafudhi yake ikoje. Ana miaka 20 katika Uislamu, lakini naye kajipa fatwa shekhe, anakosoa watu, anatoa fatwa za ajabu ajabu katika media kwa sababu tu ana channel. Basi ndipo tulipofikia hapo, ni akhiru zamani. Hizi ni miongoni katika dalili za kukaribia kwa kiyama vile vile, kwamba kutaibuka watu ambao wasiokuwa na ilmu na kuweza kutoa fatwa mbalimbali za Kiislamu. Ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo likitokea hili tunajua kwamba tunakuelekea ni katika zama za mwisho za kumalizikia katika ulimwengu. Kwa hiyo shekhe wa namna mbili wapo. Yuko shekhe bila ilmu kwa ajili ya ilmu, Na bil umri, kwamba mwingine anakuwa shekhe kwa sababu ya umri wake aliokuwa nao. Hiyo ndo maana ya shekhe.
Mtu anapokuwa anajitangazia ushehe, maanake si anaweza akapewa nafasi fulani hata kuswalisha katika msikiti fulani, inakuwaje? Yani hakuna labda elimu fulani kwamba ukifikia hapa wewe ndo utakuwa shehe, labda yani hakuna tuseme mlolongo au mwongozo wa kwamba mtu ili awe shehe maanake kuna sheria fulani fulani. Sawa na mtu labda akisema mimi ili niitwe mwalimu kama wa shule ya msingi, kuna vitu fulani nasoma na nakuwa kuna mtu anayenithibitisha, au daktari anakuwa anathibitisha mtu fulani. Ina maana kwa upande wa ushehe mtu anaweza akaamua tu leo akaamka akasema kwa kuwa mimi ni Muislamu na mimi najua aya mbili tatu, basi tayari mimi ni shehe na naweza kufundisha, na hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akamwambia wewe hicho kitu acha. Yani hakuna sheria hizo.
Unajua utofauti wa zamani na sasa hivi ni kitu kimoja. Zamani ilikuwa mtu anapokwenda kusomea elimu yake alikuwa na wazazi wana uwezo wa kumkabidhi kwamba tufundishie mtoto wetu dini. Kwa yule mtu anakuja kuishi kwa shekhe akiwa kama mtoto wake, anamlea kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika malezi ya dini. Na hayo tumeona, tunao mashekhe zetu ambao wamelelewa katika mfumo huo, kama shekhe wetu Shekhe Alhadi ambaye ni shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni shekhe ambaye kachukuliwa na wazazi wake akapelekwa kwa Shekhe Muhammad Ayubu, akaambia nisomesheni huyu, akatoka akaenda akasoma mpaka Lamu. Kwa hiyo amelelewa katika misingi ya kishekhe tokea kipindi hicho mpaka mashekhe wale wamefika naam. Sasa umefika katika kiwango kwamba wewe sasa ni shekhe, tumekuruhusu kuweza kwenda pahala popote sasa kwenda kufanya kazi ya dini, kwa sababu wao wamemsomesha katika mazingira hayo. Lakini katika mfumo huu sasa hivi wa kidigito kuna renki ambazo zinakwenda kwamba mtu anaanza kusoma, anamaliza juzu amma, anaingia na vitabu vingine vingine vya Kiislamu, anafika katika thanawi, akishatoka thanawi anapata nafasi, anapelekwa huko mbele huko, atakwenda kustafidi, kama itakuwa Misri itakwenda wapi, na wanapeana mpaka degree. Sasa hivi mtu ana masters, kitu kama hicho, kwamba huyu sasa ni shekhe wa Kiislamu katika mfumo wa kisasa. Lakini katika mfumo wa kizamani hayakuwepo haya sana, japokuwa wapo waliokuwa wametoka katika kipindi hicho, lakini kwa asilimia kubwa ya mashekhe zetu wengi wengine walikuwa wamesoma kwa maana ya kusoma ilmu kwa mashekhe mpaka wakaja kuwathibitishia kwamba wewe sasa unafaa kuwa shekhe. Lakini tukiwatafuta hawa sasa hivi ambao wana online TV zao na kujiita mashekhe, unaweza ukaenda ukatafuta, muulize shekhe wake alomsomesha ni nani, muulize kasoma madrasa gani, muulize alicho specialized katika professional yake ni nini, kasomea nini, kasomea dawa, kuliyatu dawa, kasomea nini fikihi, kasoma nini, yani kitu gani ambacho yeye amekisoma cha kiilmu. Ukitafuta namna hiyo utakuta ni mtihani. Lakini upo utaratibu, nafikiri hili ni la kusimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndo ambao wao ni responsible katika mambo haya ya Kiislamu, kwa sababu wao wameitwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi wao waweze kuvisimamia, kama itafikia pahala kuweza kuandaa mitaala, kama itafikia pahala kuweza kuangalia usawa wa maimamu kwamba imamu awe na sifa gani na imamu anakuja vipi. Nafikiri yani yote wao ni wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuyafanyia kazi hayo kuliko sisi ambao tunakuwa ni watazamaji. Lakini mtu kama hana ilmu na ilmu yake haifahamiki, hawezi kuwa shekhe akaja kupewa msikiti tu. Japokuwa siku hizi unaweza ukaenda hata msikitini ukatoa mawaidha tu, baada ya kuonekana umetoa mawaidha, basi zile aya ulizozihifadhi mbili tatu, basi moja kwa moja pengine Mungu akakujalia nani ladhatul lisani, unaweza kuzungumza vizuri mbele za watu pasi ya kukupima kwa chochote. Wanaona dai bwana hii kama kaweza kuzungumza namna hii, basi ubonge la shekhe. Anaweza kukaribisha mtu hata membari pale aweze kusalisha, kwa sababu hata imamu mwenyewe hajiamini saa zingine kwa ile elimu aliyokuwa nayo. Kumbe ulichomshinda yeye ni ufasaha tu, kwamba wewe unaweza kujieleza vizuri kuliko yeye. Unajua kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia hawana elimu, kwamba labda elimu kubwa, lakini Mungu kamjalia fasaha ya kuzungumza, yani ana convincing power, anaweza kuzungumza vile mpaka wewe ukashangaa. Kwa mfano, wapo watu ambao sisi walikuja akatusomesha, ushaona? Yuko mtu mmoja, si vibaya kumtaja, rafiki yangu sana, sasa hivi yuko zake Sweden, anaitwa Babu Mapondela. Huyu bwana yeye alikuwa anatufundisha sana science ndani ya Qur'ani. Tulikuwa tunakwenda kusoma, mimi hapa alikuwa anasoma Alhaji Dr. Sule, ushaona, Sheikh Rajab Salum, Said Juma Kinyogoli, tulikuwa tunakwenda kwake. Yule bwana ana material mengi sana ya Qur'ani na science, kiasi kwamba akikaa akikupa namna hii utastafidi vizuri sana. Lakini yule mtu hawezi kuzungumza mbele za watu, yani yeye anaweza kuzungumza na sisi tu kwa maana ya kutufundisha. Lakini sasa sisi tukivichukua vile, baada ya kuvisoma vile akatufundisha vizuri tukavihifadhi, alafu tukasimama mbele za watu tukavizungumza, yani na yule akiwa pembeni unaweza ukaja ukasema sisi ndo tunamfundisha yule. Yani saa zingine tunakuja kuzungumza mpaka yeye mwenyewe anakuja, dai bwana pale umepatia kweli, kumbe yeye ndo elimu ile ametupa sisi. Kwa hiyo kuna watu ambao wana elimu ya kuhifadhi vizuri sana akizungumza mbele za watu. Na ile jambo niseme wazi, liko kwa wahadhiri wengi sana wa dini ya Kiislamu, kwamba Mungu amewajalia ladhatul lisani, ulimi mtamu wa kuzungumza mbele za watu, kwamba akizungumza anaeleweka vizuri zaidi. Yani hicho kitu kipo, ndo Mungu kajalia hivyo. Lakini sio kwamba wote yani wana elimu kubwa, hapana. Wengine elimu zao za kawaida, wengine ndo elimu zenyewe za ugoko hivyo hivyo, lakini ndo Mungu kawajalia kuweza kufanya kazi ya kuhubiri. Yani katika kile balighanni walau aya, kwamba nifikisheni japokuwa aya, basi ana viaya vyake viwili vitatu kavihifadhi, basi anakuja anafikisha. Kwa hiyo ipo hiyo kwamba imamu anakuwa yeye hajiamini, kwa sababu inawezekana akisimama yeye pale msikitini akizungumza, waumini hawamuelewi kama wanavyomuelewa huyu mgeni. Mgeni akizungumza watu wanapiga takbiri sana, msikiti umechangamka, watu hawatoki hata mtu mmoja, kati akisimama watu wote wanaondoka. Kwa hiyo kitendo kile yeye anakuwa saa zingine anapata shock. Umezungumza kuanzia magharibi mpaka isha, umezungumza vizuri kabisa, watu wametulia, speaker zinapiga. Sasa imamu anaona yes, ana hadithi zake, ana aya zake. Kumbe sisi sometimes unakuwa mtu umepangilia tu kwamba mimi mada yangu nitaka kwenda kuzungumza hii, nitakuwa na aya zangu 5 ambazo nitazizungumza kwa fasaha kabisa, nitakuwa na hadithi zangu, nitakuwa na hapa, basi nitazungumza. Kwa hiyo imamu pale akishakaa namna hii anaanza yeye kuingia hofu. Tena ukikuta imamu ndo akatoka huko Anjilinji huko, saa zingine kijijini kaletwa tu pale, amefundishwa tawadhu ile kujishusha, basi anaona kabisa huyu bwana hivi vitu alivyovizungumza saa zingine vitu vya ndani sana, huyu bwana ni mwanazuoni. Kumbe mtu kadokoa dokoa tu. Kwa hiyo ikifikia pahala akishakuwa na hofu hiyo, anakuambia tuswalishe bwana. Sasa sisi wengine ambao tunajua huyu mwenzetu pengine katika kuzungumza huyu hata sio, na mtu anapenda nani, anapenda ile kujitukuza, pengine anaambiwa karibu uswalishe, na anataka kwenda kuswalisha kweli, kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa na ilmu, unapoambiwa pahala nenda kusalisha, kwanza lazima uwe na tawadhu, kujishusha. Sio unaambiwa swalisha basi wewe ndo ushasogea mbele. Lazima uwe na nidhamu ya pale, kwa sababu unapoingia kwenye kuswalisha, maana yake ni kwamba wale wote, kama msikiti una watu 1000, swala zao zinapitia kwako wewe, sawa? Kwa hiyo kama wewe una mambo ya hovyo na hujui ukaharibu swala, maana yake ni kwamba umeharibu swala yako na unabeba mzigo wa watu wote wa 1000 walioswali katika. Ndio maana imamu anachaguliwa mtu ambaye ni mwadilifu, mtu mwenye ilmu, anayefahamika na sababu yake, anayejulikana kwa tabia zake na haiba yake. Sasa wewe umetoka tu kwenda kuzungumza msikitini pale, unaambiwa swalisha, na wewe una hata hofu wala huna hiyo sifa ya ushehe, na unajijua kwamba mimi hapa imetokea tu. Wewe unajua idha jaa Suratul Fatiha tena hivyo hivyo kwa miporomoko poromoko, kulia ayyuhal kafiruna, basi wewe tena ushajiona pale, unaambiwa pita na unapita. Lazima tuziogope hizi membara, ushaona? Kwa hiyo ushehe una sifa zake na lazima ujue tawadhu, uwe na heshima kwa watu, kwa sababu miongoni katika vitu ambavyo watu walikuwa wakifundishwa zamani kabisa, nakumbuka kwa mashekhe, jambo la kwanza ilikuwa ni ilmu la adabia, elimu ya adabu. Shekhe awe na adabu, shekhe awe anajishusha, shekhe ni kiongozi katika jamii, shekhe anakuwa mtu wa watu. Kuna baadhi ya mashekhe, nakumbuka Shekhe Alhadi marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Shekhe Adam pale ni katika mashekhe zetu wale. Ilikuwa ikifikia pahala ukimuita shekhe, yani yeye kitendo cha kujiita shekhe haijapatapo kutokea akajiita yeye mimi ni shekhe.
Yaani akijitambulisha anasema mimi naitwa Adam fulani fulani, anataja jina lake, hajiiti shekhe kwa sababu anajua dhima na uzito wa kuwa shekhe. Lakini sisi tunajua hawa ni mashekhe na ni mashekhe kweli, lakini anatawadhu, anajishusha. Sio wewe unakurupuka tu uko mi shehe fulani, shekhe fulani kakuita nani? Shekhe ji uitwe, sio kwamba wewe unakuja tu unajikurupukia mimi naitwa shekhe fulani. Hapana, shekhe uitwe. Labda utuambie kama ushekhe wa kiilmu huwezi kukurupuka kuitwa hiyo, kujiita. Lazima watu wanakuja wanakuita hivyo. Ushaona bwana? Na ndio heshima yake yani, na ndio vizuri. Ikitokea kwamba tumejiita hivyo basi ni ubinadamu tu ule ambao unaotokea, lakini kimsingi shekhe kawaida yake ni vizuri watu ndio wakutambue kwamba wewe shekhe. Sio mimi hapa nakuja na kurupuka mimi ndo shekhe wa hapa Vingunguti, kidogo kidogo inakuwa haijakaa vizuri yani.
Sawa, moja ya kitu alichokuwa nazungumza Sheikh Nurdin ni kwamba kuna watu baada ya kuona maisha ni magumu fulani anaamua kujiita shehe, kwamba ule ushehe una maslahi fulani, sio kazi kwamba ni ile kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, ni kwamba kuna maslahi fulani unayapata kwamba ya kifedha. Kwa sababu anasema kuna watu wakiona maisha ni magumu anaanza na yeye kujiita shehe ili apate pesa, na kwa sababu jamii yetu ndio hivyo, elimu ipo chini, jamii yetu ina ujinga mwingi sana, basi watu wanamwamini kirahisi kwamba kuna maslahi fulani mtu anayapata kutoka kwa hao basi ambao tunasema labda ni wana ujinga fulani.
Nafikiri kwa tathmini ambayo yeye atakuwa kaifanya, atakuwa hilo jambo atakuwa ameliona kwamba kuna watu wanajiita mashehe ili waweze kupata maslahi. Japokuwa binafsi yangu nikikaa nikifikiria, kwa sababu ushehe ni kazi ya dini, ni kazi ya kuweza kujitolea, kuwa karibu na jamii. Sasa sijaelewa mtu anajiita shekhe ili apate maslahi, anayapitia kuyapata maslahi kinamna gani kupitia kwenye ushehe? Labda kama kuna kujinasibisha, labda kwa sababu inafahamika mashehe wengi ni watu wenye ilmu, kwa hiyo wanafanya dua. Ushaona bwana, shekhe katika Uislamu umeruhusu ushekhe kuwaza kama umesoma vizuri, kuwa na ilmu ya tiba, kwa sababu kila mwanachuoni ambaye amemsoma vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sehemu ya ilmu ya tiba atakuwa nayo, aidha kuwa na ruqyatu shar'ia, kusomea watu wenye mashetani, kwa maana ya kusoma Qur'ani ile katika mfumo ambao unaotakikana ili kuwaunguza mashetani, au kama ilmu ya tiba kuweza kujua vitu vya asili kwamba utavitumiaje, hiki ukichanganya na hiki, ukiwa na hiki na hiki kitatokea nini. Sasa wapo watu ambao huwa wanawaamini watu kwamba mashehe bana huwa wanaweza mambo fulani. Sasa mwingine hata hiyo elimu yenyewe anakuwa hana, lakini anaingia moja kwa moja katika elimu hiyo na anataka na yeye kutibia watu, kuna nini, anajifanya yeye anatoa mashetani, sio anafanya nini, kitu kama hicho. Ipo hiyo, ipo watu hao tunao ambao ukimwangalia kabisa hata yeye mwenyewe ukimwambia hebu soma basi hata surati Yasini hawezi kuisoma. Na unaweza ukasema labda Yasini ndefu, akisoma hivi labda pengine haya mfunulie hata kwenye msahafu muonyeshe haya Yasini ndo hii hapa, tusomee mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukakimbia. Na hata wewe kama una nafasi katika hizi interviews zako ambazo unazozifanya, pata nafasi ya kuweza kutembelea katika baadhi ya watu ambao wanajiita labda mashehe wakiwa wanafanya. Wewe ukishafika fanya interview tu kwamba bwana shekhe, bwana wewe ni shekhe, unafahamika shekhe, hebu naomba unisomee alau aya 5 tu za Yasini. Mwekee microphone asome aya 5 tu za Yasini, alafu wewe usicomment chochote, uangalie wale subscribers wako na viewers wako wataandika nini kwa usomaji ambao hao watu wanavyosoma hiyo Qur'ani yenyewe. Akishamaliza Yasini mwambie asome na Suratul Fatiha hii ya kusalia hii, mwambie aisome. Alafu utaona kitakachokomentiwa na watu ni kitu gani, atakuwa kasoma kwa ufasaha au kakosea. Hiyo kuanzia mashehe wale wanaojiita wamesilimu na wengine. Katika watu ambao mashallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amesilimu lakini alipewa mpaka cheo cha ukadhi, yani kuwa mwanasheria wa taasisi ya Al-Malid International Propagation Center.
Ni mtu mmoja anaitwa Isa John Luvanda. Ukipata wasa uende ukamtafute huyu bwana. Huyu bwana yeye mpaka leo tunavyozungumza mama yake sio Muislamu, yeye alisilimu. Lakini baada ya kusilimu huu unakwenda mwaka karibia wa 30 na kitu kaingia katika Uislamu. Kasoma Qur'ani, ana uwezo, yani huwezi kuamini kwamba huyu mtu hakuwa Muislamu kwa jinsi anavyoizungumza Qur'ani, anavyotoa aya, yani yuko fasaha. Hasa kuna mwingine huu mwaka sijui wa 25 kila siku yeye kasilimu tu, aya kusoma hajui, hadithi kusoma hajui, yeye kazi yake kutukana watu tu katika mitandao. Yani kazi yake ni kutafuta makosa, mara kamsema Sheikh Alhadi, akimaliza Sheikh Alhadi mara kamsema Sheikh Chizenga, mara katoka hapa mara kamsema Dr. Sule, mara kamsema Shafi, akitoka Shafi mara kaja kansema mimi, mara kansema mimi, mara kaja kukusema wewe. Yani yeye maisha yake ndo hayo, na anajinasibu kwamba mimi ni shekhe na nimesilimu. Msikilize sasa kile anachokitamka katika aya, yani ni ugoko mtupu, lakini na ndo watu washamwamini hivyo kwamba yeye ndo shekhe, na kwa sababu watu washamwamini kapata wafuasi kwamba ni shekhe, basi anaendelea kutoa fatwa. Maana kuna fatwa ya Kiislamu na kuna kufiatuka, basi yeye anafiatua tu anachokitaka, anaharamisha vitu vilivyohalalishwa, anahalalisha vilivyo, yani ili mradi tu. Kwa hiyo tunaombwe hilo sasa hivi, na nafikiri kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia shekhe wetu wa mkoa na mashekhe mbalimbali, wao ndo ambao watakao kuwa masuulu mbele ya Mwenyezi Mungu katika haya ambayo yanaendelea sasa hivi, kwa sababu mashekhe wanaweza kutoa neno katika hili ili kuweza kuitengeneza jamii yetu. Kulikuwa na upuzi fulani hivi ulikuwa unafanyika miezi miaka ya nyuma ya dufu, walikuwa wanaita dufu moto. Yani dufu inapigwa ile wanavyocheza kama vile wanavyocheza wale wanamuziki. Watu kama baikoko na ni dufu, watoto wamevaa kanzu, mwingine amevaa misoksi, sijui amevaa nini, wanachanganyika wanaume wanakumbatiana, eti dufu, wenyewe wanaita bowling on nabi, yani upuuzi upuuzi. Baada ya haya kutokea, BAKWATA ilitoa neno, hizi madrasa zikapigwa marufuku. Kwa hiyo sasa hivi zikifanyika zinafanyika tu kwamba ni dufu ndio inayotumika, lakini sio maana kwamba ya kunasibisha na Uislamu. Sasa na hili nalo vile vile wana nafasi ya kuweza. Mimi nakumbuka wakati tunaanza kutoa mawaidha vitu tuko wadogo wadogo. Kwanza ilikuwa tuna usimamizi, ilikuwa tukienda kunakuwa na usimamizi, na unapofika kwa imam kwanza lazima akuulize, hebu niambie unataka kuzungumza kuhusu nini? Lakini kaa ukijua katika hayo utakayozungumza hapa utakuwa tayari kuweza kuulizwa kwa chochote ambacho kitakachokuwa na mashaka. Kwa hiyo ukienda pale kwenye kutoa mawaidha unakwenda ukiwa mwenyewe umesoma vizuri, lazima uwe na reference. Unatoa aya, unatoa hadithi ya uhakika. Unaona bwana, ni heri utoe kitabu alioandika we kakosea, wewe umenukuu kwa mtu alioandika kitabu cha makosa, lawama haiji kwako wewe kwa sababu hujaandika kitabu, kuliko ukawa umekosea wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakwenda unatoa mawaidha kwa heshima na adabu, ukiwa unarukaruka baadhi ya mambo, yani hapa nsije nikachokora mambo. Lakini sasa hivi mtu akiamua tu bwana, yeye anaita channel yake pale, kama hapa online TV, anaweka, anabwatuka wewe, akimaliza mimi shehe fulani nimetokea Kyela, basi ndo kamaliza, ndo mambo kama hayo. Basi.
Okay, sawa.